Sasa tuangazie masuala ya elimu na ambapo mkurugenzi mtendaji wa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia alisimamia usambazaji wa mitihani ya kitaifa katika eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa, alipoelezea utayari uliopo katika kufanikisha mchakato mzima wa zoezi la mitihani ya kitaifa. Hata hivyo, Macharia ameeleza changamoto ya upungufu wa walimu shuleni, akisema kuwa upungufu huo wa walimu umechangiwa na kukosekana kwa rasilimali za kutosha nchini, japo serikali imefadhili mafunzo ya walimu 56,000 mwaka huu ili kuhakikisha kuwa kuna mpito wa asilimia 100% katika sekondari msingi.
Uko na lens, unaweza zoom vizuri.
We are prepared. The government is prepared. As we have said, every year, we work as a multi-agency team. So even in those areas that are not very, I mean, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we're ready. We are ready. The government is ready. The directive that the TSC has given, and this is in compliance with what is in the regulation for KNEC, is that only secondary school teachers will be expected to invigilate KCSE exams and not primary. The primary school ones, they invigilated KPSEA and KCPE. So for these ones, we need only secondary school teachers to be the invigilators, to be the center managers, to be the supervisors, and finally the examiners. I said there are 101, 376 teachers.